Ya mwisho ukiwa hapa ulikuwa umetoa matakwa mazito sana ya walimu ili kuwalinda, ili kuhakikisha kuwa walimu wako safe.
Naam, naam.
Ukasema walimu wapewe bunduki, walimu wafanyiwe nini na nini na nini.
Jamini.
Tunapozungumza walimu wengi tayari wametoka katika sehemu nyingi na wamerudi, kama huyu mwalimu ambaye tumezungumza.
Naam, na huyo ametoka Wajir.
Mumefika wapi na hii shughuli nzima?
Wajua vile huyo mwalimu alivyosema, kweli ni kwamba yule CS wa education alikuwa akiitwa Amina Mohamed.
Aha.
Amina Mohamed alikuwa amesema kwamba kuwa na ile inaitwa affirmative action. Affirmative action ambapo wale watu wa kutoka sehemu ambazo zimeathiriwa kama vile Northeastern, kama vile sehemu marginalized areas, wapate watu wa kutoka kule sehemu hizo waanze kutrainiwa na lower, waingie college with lower grade. Mtu aingie college kama ako na D minus ama aingie college kama ako na D, ili aweze kuwa mwalimu lakini with a lower grade, kwa sababu walisema huko kwao mtu kupata ile C plus ambayo si ambayo inatakikana ndio ingie teacher training ni ngumu sana, maanake ni sehemu hasi, climate kule pengine si nzuri. Kwa hivyo wakasema kwamba kitu cha kwanza, Amina Mohamed akataka kwamba wale ambao kutoka sehemu hizo marginalized, Turkana, Kapedo, Lokitankh na sehemu kama hizo wafanye nini?
Waingizwe
Waingizwe shule kutrain kama walimu with a lower grade, lower mark.
low marks.
Lakini TSC nayo ikasema kwamba that is compromising education.
Kweli?
Wakasema kwamba hiyo kusema kwamba mtu aingie shule kufundisha akiwa na D minus, hiyo ni vibaya ama haitakuwa vizuri. Kwa hivyo ikawa ya kwamba wakasema ya kwamba hiyo haitawezekana.
Alright.
Kwa hivyo ikapatikana, ikafika mahali ambapo yule ambaye amesimamia walimu kuingia teacher training colleges ni Teacher Service Commission. They are the ones who take the quality care of the quality of a teacher and the standards. Unajua kuna kitu kama standard.
Ndio.
Walimu wengine wakiingia wakiwa na D minus, wengine wanaingia na A, wengine wanaingia na B.
Ndio. Ndio. Yeah.
Unaona inakuwa
Ukweli mwalimu mwenye alipata D haezi kukufundisha upate A jamani.
Matokeo hayawezi kuwa.
Ama mimi ndio sijui kama wewe utakuwa mwalimu na wewe mwenyewe ilikushinda.
yes.
Wewe wacha hizo bwana.
No, hebu.
Kumbuka kuna training ya teacher. Hiyo alipata D, alipata akiwa mwanafunzi. Sasa hii ametrainiwa kuwa mwalimu. Ukiwa trained as a teacher, unakuwa trained to ensure that students succeed. Okay? So yeye achana na ile D alipata akiwa mwanafunzi kule. Sasa hiyo kasumba yako achana nayo.
Mwalimu wa A, unataka mwalimu mwenye aliingia college na A.
Ametrainiwa. Ametrainiwa. Ni kama wewe tu ulipata labda D, lakini sasa hivi umetrainiwa kuwa engineer na wewe ndo mechanic mkali zaidi pale Baricho. Kila mtu anakufuata wewe, ndo unatengeneza magari, watu wanakutaka wewe.
Oh.
Lakini ulipata E kabisa.
Sio engineer, geuza hiyo ni mechanic. Mechanic. Engineer ni tofauti.
Sasa kilichotokea ni kwamba maoni kama haya ambayo mnawasilisha ndio yalifuata.
Ndio.
There was a debate, kukawa na conversation.
All right.
Should we allow watu ambao wako na D kufanya hii kazi ama tufanye vipi? Kwa hiyo tuseme hivi, tumalizie kwa kusema hivi.
Ndio.
Kwa hivyo hilo jambo ndilo ulisikia likiongelewa Garissa juzi tulipokuwa na mkutano wa BBI, kwamba wenyeji wa kutoka kule wapewe nafasi ya kufundisha, lakini wakipewa hiyo nafasi waingie college ya kutrain na alama za chini, waingie na hiyo D, D minus, hata kama ni E, bora waingie wafundishwe vile kuwa walimu.
Ndio. Ndio. Okay. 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 Okay.
Baada ya kuwa hivyo waanze kufundisha watoto wao.
All right.
Maoni hayo si mabaya, lakini wajua vile pia Jalas amesema hapo, kuna wale wanapinga na wanasema kweli utakuwaje na mwalimu ambaye alipata D ama D minus ama E afundishe walimu watoto wapate A ama A plus ama sijui ni nini.
Ama E. Ndio. Ndio. Tayari katika yale maeneo tayari matokeo huwa si mazuri.
Matokeo hata tayari ni mabaya, tayari ni mabaya, ni mabaya.
Matokeo tayari ni mabaya. Tukiongea hivi.
Naam,
Sasa ndio baadaye tena unataka kuondoa wale walimu ambao wamefanya vizuri, wametrainiwa vizuri, waondoe, alafu useme uingize sasa walimu ambao hawajafanya vizuri hata katika mitihani yao, matokeo si yatazorota zaidi.
naam. Sasa hata hilo ndio jambo ambalo tunataka watu wa Northern Kenya, viongozi wa Northern Kenya wafikirie jambo hilo.
Ndio. Ndio.
Hata sisi kama viongozi wa vyama vya walimu tunajiuliza, is this the right way?
Ndio.
Hata kama tunasema hivyo, kuna wengine kati yetu wanasema the best thing ambayo inatakana ifanyike kule sehemu hizo ni kuleta uhamasi ama nikufanyaje, jamii nyinyi ndio Waswahili, to bring kuhamasisha, naam, kuleta ile watu wa huko waanze kuelewa kwamba ni muhimu Kuishi na hawa watu ambao wametoka down Kenya.
Ndio. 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 Hamasa. Hamasa. Ndio. Wanatusaidia.
Ni wanatusaidia na ni viongozi. Tunaona kama kiongozi kama Junet Mohamed.
Ndio.
Junet Mohamed ni kiongozi ambaye amechaguliwa Migori kuwa mbunge, na si mara ya kwanza, nafikiri ni mara tatu nne, na ni kiongozi ambaye anaheshimika sana kule Migori na Ujaluoni, na anaongoza tena.
Ndio. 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 Kweli. Ndio.
Yule Junet ndiye angetuongelesha kule Garissa, ambia wenzake kule Garissa, mimi naheshimika kule nakofanya kazi.
Ndio.
Je, nyinyi pia heshimuni hawa ambao wametoka kule kuja kufanya kazi huku kwenu, ili tukuwe na ile Kenyanization.
Ndio. Ndio.
Na hilo ndio jambo ambalo tunataka kuhusu hata Building Bridges Initiative, sio kutenganisha Wakenya wengine waseme huku tutafundishwa tu na Wasomali peke yake na huku tutafundishwa na Waturkana peke yake. Na hiyo hayo maoni yakiendelea, it will affect the future.
Ndio. All right.
Hivi karibuni wale wa kutoka Kapedo wanasema hata huku kuna terrorism.
Ndio. Yes.
Sasa tunataka sisi tufundishwe na watu wa huku Kapedo wa Pokot.
Ndio.
Waturkana wanasema sisi tunataka kufundishwa na Waturkana.
Ndio.
Hata mimi huko kutoka Khwisero nitasema kuna Msumbiji, kuna gang huko inaitwa Msumbiji Angola.
Ndio. Ndio.
Nitasema tunataka kufundishwa na Waluya wa kutoka Khwisero. Na hiyo haitasaidia Wakenya.
Imesemwa juzi katika mkutano wa BBI pale na imezua mihemko kweli kweli, wakati Senator Ledama aliamka akasema kwamba viongozi wa Masailand wawe ni wa Masai, manake hii ni ardhi yao. Imeleta mihemko sana, sijui ni kutokana na vile alivyotamka, lakini ndo haya haya wanayosema katika walimu kwamba sisi huku ni kwetu, wacha tuongozwe na watu wetu. Sisi huku ni kwetu, wacha walimu wawe ni wetu. Sisi huku ni kwetu, na
Na hivyo ni vibaya, si jambo nzuri. Walimu hata tuseme hivi,
lakini walimu ambao walikuwa pale hawataki kurudi. Umemsikia mwalimu amesema afadhali niache kazi,
Huyu amesema hata
afadhali aache kazi.
sirudi Wajir.
Na kwa hivyo shida sio kwamba shida, hata huyo mwalimu amesema ni wenyeji. Wacha hata mambo ya Al-Shabaab. Kweli kuna shida ya Al-Shabaab, kuna shida ya insecurity.
Ndio, ndio.
Lakini unajua mwalimu anatumwa kwa shule, kama kuna shule moja nimeambiwa iko karibu na Boni Forest, yani kule Garissa, Ijara, iko next to Boni Forest.
All right, all right, all right,
bedroom ya Al-Shabaab kabisa.
Yes, bedroom ya Al-Shabaab. Yani wale wakitoka tu kitu kunywa chai, kitu ya kwanza wanapata ni shule.
all right. Ndio. All right, all right,
Mtu anapata pale ni mwalimu. Ndiposa nilisema nikiwa katika studio hii, ifike mahali kule Northeastern tuchunge mashule zetu.
all right.
Viongozi waseme shule ichungwe, shule ilindwe, iletewe hata kama ni askari jeshi ama ni askari wa aina gani, walinde shule, kukue pale na majeshi, kukue na kambi na barracks, ili walimu wakiwa pale ndani wako safe, wanafunzi wenyewe pia.
Ndio, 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 ndio,
Boy, there is not only the students, the teachers, hata wanafunzi.
ndio,
Tumesikia juzi wanafunzi waliuawa na Al-Shabaab, na sio tu wa kutoka nje. And I want to make this very clear, na nataka Wakenya wanisikize vizuri sana.
ndio, ndio, ndio,
Kuna Wasomali na hata wale wa Kiislamu, wa dini ya Kiislamu ambao wameuawa na Al-Shabaab.
ndio,
Kuna mwalimu mmoja, mimi nilienda kwa airport kumchukua pale Wilson kwa ile Wajir bus attack ambapo walimu walikufa kadhaa.
ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo bus kuna mwalimu mmoja wa Kiislamu alikuwa anatoka training hapa Mount Kenya University. Akajaribu kuprotect wenzake wale wa kutoka down Kenya, wa nywele ngumu, niwaite nywele ngumu.
Ndio.
Alijaribu kuwa protect wale Al-Shabaab, wakapiga yule mwalimu risasi. Ni Muislamu na ni Msomali.
Okay, okay.
Na alikufa, alikuja hapa akakaa hapa miezi 2, lakini baadaye akafa. Na hata alipewa presidential recognition huyo mwalimu.
Pole. Ndio,
Jina siwezi kumbuka saa hizi.
ndio,
Kwa hivyo sio kwamba tu ni walimu wa kutoka down Kenya ambao wanauawa huko.
ndio.
Mimi nina examples, live examples of a teacher who was killed in Wajir, who is a Muslim and who is also of Somali origin. So shida sio kutoa walimu huko kusema kwamba ni walimu wa down Kenya pekee yake wanaumia. Al-Shabaab saa zingine inapiga kila mtu. The issue is insecurity. Can we address this issue of security in Kenya and Northern Kenya? That is the issue.
All right, that is the issue. All right, insecurity katika maeneo ya Northern Kenya ndio issue kubwa ambayo anasema mwalimu hapa Peter Amunga ambaye anasimamia idara ya mawasiliano katika KNUT. Msikilizaji, tunarudi muda mfupi tu ujao.